SEMA MTANZANIA.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi tena ya kuzungumza machache kwenye kipindi cha SEMA MTANZANIA. Na desturi ya kipindi chetu cha SEMA MTANZANIA ni kumsikia Mtanzania anasema lililokuwa ndani ya moyo wake kuhusu dawa yetu ya 4A9. Kama ana kero, kama ana maoni, kama ana ushauri, tunayapokea. Tunayapokea. Na mimi TR Msigwa, nafasi yangu ni kutoa ufafanuzi wa kile nilichokiona au kujibu swali lile niloulizwa na mangineo kama yatapatikana. Leo nitaanza na kujibu swali moja, lakini mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu, tena Sunni, na kesho ni asubuhi njema kwa imani yangu. Ni siku aliyozaliwa mtume wetu ambao tunaamini kwa mujibu wa imani yetu ndio nuru ya ulimwengu ilipoenea. Kwa hiyo nimependa kuwasamehe wote ambao walinikosea kwa kudhamiria au kwa kutokudhamiria, lakini mioyo yao ilizungumza maneno ambayo huenda yana uhakika au hayana uhakika juu yangu. Mimi binafsi nimewasamehe. Na huenda katika mazungumzo yetu, katika kazi zetu tumemkosea mtu. Tunapenda kuomba radhi kwa dhati, watusamehe kama tumewakosea. Lakini tunapenda kuwa makini sana kwenye kauli zetu, tunapenda kuwa makini sana kwenye kazi zetu, na ndiyo maana tokea tuanze safari ya 4A9 kwa maana ya kupambana na virusi, kwa sasa kwa mujibu wa mamlaka wanasema kwa kila siku wanaambukizwa watu 200, tena vijana. Hatujapata aibu yoyote ile. Huenda kuna mtu ana aibu yetu au huenda anayo mapungufu yetu, lakini hajaamua kuyasema. Lakini kwenye kumbukumbu zangu hatuna sehemu ambapo tulichemsha. Kuna watu tuliwahudumia kipindi cha nyuma wakapotea, baada ya miaka miwili mitatu wakarudi tena, tukaondoka nao. Hatukuwadharau, hatukuwasema, hatukuwabeza. Tunaamini demokrasi ni mtu kuamini kile anachoamini kwa wakati ule anauona yeye kwake unafaa na anaweza kuchukua hatua. Nitatoa mfano wa nchi moja katika nchi ninazopenda kwenda katika mataifa ya Kiarabu. Waumini au raia wa taifa hilo hupenda sana kwenda China, hupenda sana kwenda India, Thailand na nchi zingine kutafuta matibabu. Lakini kiongozi anawatawala katika taifa hilo, ukiwa na kitambulisho cha uraia wa taifa hilo, unatibiwa bure, unapewa chakula bure, hata ikiwezekana kupelekwa nje utapelekwa bure kwa gharama za serikali ya taifa hilo. Lakini kutokana na mitazamo kuwa huru, bado watu wanachanga, wanachangishana na hatimaye wanafunga safari kwenda katika mataifa mengine kwenda kutafuta ufumbuzi. Haimaanishi madaktari waliokuwepo katika hospitali ile hawako tamamu, si waadilifu, si wachapakazi, hakuna vifaa. Ni mtazamo wa mtu, ni mapenzi ya mtu humlazimisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Haitopendeza raia wa taifa lile akasema madaktari wa taifa lao Hawana wanachojua kwa sababu yeye ameenda kupona katika taifa lingine. Mfano mwingine ni sisi kama Watanzania tuna hospitali yetu ya taifa. Kuna mabingwa madaktari, lakini cha ajabu kuna monchwari. Kila siku watu wanakufa. Lakini madaktari wapo, tena waliobobea katika kila sekta. Huu ni mtazamo wa kibinadamu. Kubwa zaidi ni kujitambua. Wewe ni nani? Hapo ulipo unastahiki kuwa hapo? Maana yake kinachoweza kuchekesha zaidi, unaweza ukawa wewe ni mfanyabiashara lakini ukajipa kazi ya udaktari na ukamkosoa daktari. Unaweza wewe ukawa mfanyabiashara ukampa kazi afande ya uafande au ya umakenika. Mimi nafikiri mtu mwenye kujitambua, mtu mwenye nidhamu huheshimu nafasi yake, hutoa ushauri baada ya kuombwa ushauri. Lakini kama binadamu unaweza ukakurupuka tu, ukamtukana mtu, ukamkejeli mtu, ukambeza mtu pasipo kujijua wewe ni nani na unastahiki kufanya hivyo au haustahiki kufanya hivyo. Mimi nitatoa mfano mdogo sana ulionikuta katika kipindi hichi cha karibuni miezi miwili nyuma. Kuna kijana mmoja ni raia wa taifa la Omani, na shahidilia kwa Mungu simjui hata kwa kumuona. Mimi TR Msigwa najulikana sana kupitia YouTube na mitandao ya kijamii na TV, hasa Africa TV, TV Imani, Maxan TV, Channel 10, ITV. Vyombo vingi vya habari huwa vinanialika. Hata juzi nilialikwa na Capital Radio kwenda kujibu maswali ya VVU. Nilialikwa siku ya Jumapili na nilikwenda kujibu maswali hiyo takriban mwendo ya takriban masaa saa 1:30. Nilikuwa nikitoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali. Kijana huyu alinitukana na kuniita tapeli na kuniambia mimi sio daktari na kuniambia niachane na ndugu yake. Nikastaajabu sana. Nikataka kuhamaki, lakini nikajiuliza, nikamkumbuka Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Bazanga wa Zaire alisema wakati anapambana na mzee Joseph Kabila, alisema mbwa huwa hapandi kwenye mti. Ukiona mbwa yuko juu ya mti, basi ujue kuna aliyempandisha juu ya mti. Simaanishi yule kijana ni mbwa. Namaanisha kuna watu wanaweza wakamtukana mtu pasipo kutafakari, pasipo kufikiri kwa kina, kutokana na mihemko ya watu wengine, wakawahamasisha na wao wakaingia kwenye mihemko pasipo kufanya tafiti ya kutosha ya kile wanachokizungumza. Kijana huyu leo nimemsamehe. Na nitoe tahadhari, usijioni labda uko Omani au uko Indonesia au uko Marekani ukamtukana mtu yuko sehemu fulani. Akiamua kujibu au kukutafuta kisheria utapatikana. Ni vyema unaposikia jambo lichunguze kwa kina, upate uasilia wake, ukweli wake, kisha uulize. Baada ya kuuliza, unaweza kueleza hapa hapa, naomba ufafanuzi. Hoja huvunjwa na hoja. Hoja haivunjwi na matusi. Hoja haivunjwi kwa kukebei. Hoja haivunjwi kwa kudharau. Huo ni ishara ya utoto, ni ishara ya upeo wa kufikiri. Na ukubwa sio miaka. Miaka inaonesha pale ulipozaliwa na pale ulipo na mwisho wa safari ya maisha yako. Unaweza ukawa na miaka mingi lakini uwezo wako wa utambuzi ukawa ni mdogo. Kuna vitu vitatu lazima watu wafahamu.
Pesa haihitaji umri, madaraka haihitaji umri, elimu haihitaji umri. Unaweza kawa kijana mdogo ukawa na pesa nyingi, unaweza kawa kijana mdogo ukawa mtawala, unaweza kawa kijana mdogo ukawa na elimu. Kwa hiyo ni vizuri ukamdharau mtu, lakini usidharau kazi anayoifanya. Ni kosa kubwa sana katika safari ya maisha. TR Msigwa hupenda kuzungumza na yale anayoyazungumza huwatuma kwenye namba zilizokuwa ndani ya simu zangu. Nina simu 4 3 ambazo zina uwezo wa kutuma ujumbe niliokuwa nao kwenda kwa wengine, na huwa na simu 4 zina uwezo wa kutuma ujumbe huo. Dhamira ya kutuma ujumbe huo ni kutaka kupata maoni kutoka kwa watu, kupata challenge yoyote au mitazamo yoyote kwa kile tunachokifanya. Leo nimeamua kuwasamehe watu wale ambao wanayoyasema ndani ya moyo yao, wanasema sana Msigwa kama si mtu wa haki na kuwafanyia haki, lakini hawatamki ndani ya mdomo wao. Nimeamua kuwapigia simu na kuwasalimia, lakini dhamira yangu ni kuwa nimewasamehe. Hata wale wenye dhamira ya kunidhulumu nimewasamehe. Na nimefanya hivi kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni mtu anafanya kitu asichojua. Kwa mfano, mtu huyu ambaye ndugu yake ni rafiki yangu, na nichukue fursa hii kumwambia nilishastaafu kumshauri ndugu yake kwa kutokana na matatizo yake. Kwa hiyo nafikiri hatopata tabu tena ya kuhamaki na nini. Lakini nitaka tukwambie kitu kimoja. Tokea ni mfahamu rafiki yangu huyu alikuwa na matatizo mengi, si ningependa kuyasema. Si busara kuzungumza siri ya mtu. Lakini na hakika hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu na Mtume, kwa mujibu wa imani yetu. Nimemsaidia rafiki yangu huyu kwa 98% kwa uadilifu wa hali ya juu, na niliyoyafanya mimi ni makubwa zaidi kuliko aliyoyatoka kuyafanya huko alipokuwa. Lakini tatizo ni kutokutambua tu, na ingekuwa sio mwiko kutoa siri ya mtu, ningetoa vielelezo vya kile nilichofanya na maelezo yote tokea tulipokutana hadi leo nilipoamua kustaafu rasmi kuendelea kutoa ushauri kutokana na mambo yake ya afya. Na nimestaafu si kwa nia mbaya au labda kuna vitu fulani, la, nimeamua tu ndani ya nafsi yangu kutokana na mitazamo yake, kutokana na kauli anazosema ndani ya moyo wake, lakini moyo wake unajua kuwa TR Msigwa amefanya nini ndani ya safari yake. Na hii haikutokea kwake tu. Siku moja nilipigiwa simu Zanzibar na rafiki yangu ambaye yuko katika Wizara ya Afya ya serikali ya watu wa Zanzibar. Kipindi hicho Juma Duni alikuwa waziri wa afya. Nilipigiwa simu kuwa TR Msigwa anaonekana anastahiki kufungiwa kwa sababu ana ushawishi mkubwa na watu wanamuamini sana yeye, watu hawaendi kula ARVs. Likatengenezwa bomu hilo vizuri sana, likapelekwa kwa mzee Juma Duni. Bahati nzuri, kabla Juma Duni hajachukua hatua kama waziri, saa 1:20 takriban, kama sikusahau, nikampigia simu Juma Duni. Nikamwambia ndani ya meza yako kuna barua inayotaka TR Msigwa afungiwe na achukuliwe hatua kwa sababu anaipinga ARV na kadhalika na maelezo mengi. Juma Duni akashtuka, umejuaje? Nikamwambia huwezi kufanya kitu Wizara ya Afya Zanzibar nisijui, haiwezekani. Na usipate tabu, Mimi Mungu akipenda, nina siku mbili nilikuwa nimedhamiria kuja Zanzibar, kwa sababu Zanzibar katika marafiki nilokuwa nao Zanzibar na marafiki wengi sana, na urafiki wetu umetokana kutokana na jinsi nilivyoweza kuwasaidia ndugu zangu wa Zanzibari wanaoishi katika visiwa hivyo viwili kati ya Pemba na Unguja. Akasema karibu TR Msigwa. Baada ya siku mbili, kesho yake nikaenda kwa Mufti Simba. Mufti Simba ni mwalimu wangu, lakini Mufti Simba ni mzee wangu, si wa kunizaa, lakini katika miongoni mwa wazee wetu. Make Mtumwa Selemani na Mufti Simba na kina Mufti wa zamani, wale wazee wa zamani walikuwa wana kawaida ya kutembeleana kitaaluma, ya kufundishana, ya kuheshimiana, ya hawakuwa wanajiona wao ni bora, walikuwa wanajiona bora mwenzake kuliko yeye. Yaani Mufti alikuwa hajioni bora kwa mwenzake. Hata alipokuwa ananipa kisa Mufti wakati mzee wetu Mtabiri alikuwa anaweza akanunua peni ya 100,000 akamtuma kijana ampelekee Mufti zawadi. Mufti anachukua peni ile anaiweka, na Mufti ananunua saa 500,000 anamwambia mpelekee Sheikh Yahya zawadi. Walikuwa wakiishi katika mazingira ya kulinda heshima ya mtu na kuthaminiana na kuheshimiana pasipo kutupiana maneno. Kwa hiyo Mufti aliposikia mimi na unasabu fulani na Mtumwa Selemani akaniweka karibu na akanambia lazima usome na nitakusomesha kwa sababu ni kijana wa wazee wetu. Hatuwezi tukakuacha pasipo kusoma. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa na desturi, ninapotaka kusafiri kutoka kwenda nchi yoyote ile, nchi za nje, nitakwenda nchi za Afrika, nitaka kwenda mikoani, siwezi kuondoka bila kwenda kumwaga Mufti. Kwa hiyo nikaenda kumwaga Mufti kuwa Zanzibar kumetokea 1 2 3. Na yeye alivyokuwa na hekima Mufti Simba akanambia, wakati na mimi naanza biashara ya kuuza juisi pale Shinyanga, yalinikuta kama haya yanayokukuta wewe. Lakini si tunaamini wewe si mbabaifu, ndio maana uko karibu yetu. Ungekuwa ni mjanja mjanja, si ungekaa karibu yetu. Nenda Zanzibar ukazungumze nao na Mungu akurejeshe salama katika mji unaoishi. Nikashukuru, nikaenda Zanzibar. Zanzibar nilienda na watu takriban 4. Nikafika Zanzibar nikachukua tena watu wengine 5. Kundi langu lilikuwa na watu takribani 8 9. Mmoja alikuwa ni mwanasheria, wengine waandishi wa habari. Tukaendelea na safari yetu ya kwenda katika sehemu hizo ambazo tulikusudia kwenda. Sehemu ya kwanza tulienda Baraza la Tiba Asilia. Tulienda pale wakati wako kwenye kontena, hawajawa huko walipo sasa. Tukafika, jamani, tunasikia TR Msigwa amewashawishi watu na kuwapinga vidonge fulani. Wakastaajabu sana, wakasema TR Msigwa, ungekuwa na tatizo na sisi tunakufahamu, tunakusikia kupitia Radio Adhana, Radio Nur, radio nyingi za Zanzibar, TV nyingi, ukihojiwa kwenye TV za serikali, hujawahi kufanya vitu kama hivyo. Na ungewahi, sisi kama serikali tungekuita, tukakuuliza, tukakuhoji, na kama kuna kosa tungekuchukulia hatua. Tukashukuru, tukatoka hapo tukaenda kwenye mamlaka ya kupambana na virusi Zanzibar. Tukaenda pale nao tukazungumza nao, wakastaajabu sana. Wakasema tena sisi tumepata bahati, tulikuwa tunafikiria kuandikia barua ya kukuomba ili uje tukupe nafasi ya kuelimisha, kwa sababu kwa watu tunaowasikia inaonekana unaujua ugonjwa vizuri, una uwezo nao mzuri, lakini nchi zingine za Afrika zimeendelea zaidi kuliko nchi zetu hizi. Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo la maana kwa faida ya taifa letu. Si hatuna nia mbaya na wewe, na ungekuwa na nia mbaya, sisi tuna mamlaka tungekuita. Pale tukachoka zaidi, ikatulazimu tutoke pale tuende kwa Juma Duni. Na nilimshukuru sana Juma Duni kwa sababu ana sifa ya uongozi. Kiongozi ni mtu mwenye kutafuta ukweli wa jambo kisha kulipima kwa mizani stahiki Na kutoa haki pasipo kumwonea mtu. Tulifika kwa Juma Duni tukaandika kwenye kitabu cha wageni. Nikamwambia Juma Duni, mimi ndo naitwa TR Msigwa, nimekuja baada ya kusikia malalamiko juu yangu, nikaona Zanzibar mimi ni kwangu, kwa sababu ni mji ambao nakuja mara kwa mara, lakini ni mji waliosoma wazee wangu, alafu marafiki zangu wengi wako Zanzibar. Naomba nisikie kesi yangu. Juma Duni akainua simu akamwita katibu mkuu wakati ule, akaita na watu wengine na watu wa UKIMWI wote na wakuu wao wote akawaita, tukawa timu kubwa, tukazungumza. Mimi nilikuwa mtulivu sana, nikasikiliza kwa kina sana. Ikaonekana kabisa ni watu ambao walikuwa wanafanya kitu ambacho hawakijui. Mimi nikamwambia Juma Duni, pale usipate tabu. Sisi tulifanya kazi hii hapa Zanzibar kwa udhamini wa mtu mmoja anaitwa Shihab Hassan Taki. Shihabu aliletwa kwangu na viongozi wa imani yake ya Kishia. Kwa kuheshimu viongozi hao nikazungumza na Shihabu. Shihabu akanambia, mimi nataka ni wanunulie dawa watu 50, lakini gharama za vipimo nitoe mwenyewe. Tena tulipima Aga Khan na Muhimbili, lakini hela atoe mwenyewe, aende kulipia mwenyewe kabla na baada. Mimi nikamwambia nimekuelewa, sina tatizo na wewe, isipokuwa moja tu, mimi nimesoma historia ya Wazanzibari nikiwa katika taifa la Oman. Ni vema niwaandike majina wataopata msaada huo, elimu zao, makazi yao, kazi zao, wameoa au wameolewa, wamepata tatizo hilo lini, wametumia dawa zipi, wamepata faida gani, walipoanza kutumia 4A9 alikuwa katika hali gani. Na bahati nzuri nilikuwa na kamera, mtu aliyopata msaada huo alipigwa picha na yeye akaandika kwa mkono wake na akasaini. Kwa hiyo kwenye mkutano huo nilitoa kwanza cheti kinachothibitisha dawa hiyo imepimwa Zanzibar ni salama. Na hapa ndo namshukuru sana Mzee Septi aliokuwa mkurugenzi wa kwanza wa shirika la habari la taifa hilo la Kizanzibari. Aliniambia, mwanangu, Zanzibar naijua mie, twende kwanza tukaipime dawa hii, kisha nikupeleke kwa watu wa Zanzibar, likitokea la kutokea usipate tabu. Mungu amlaze mahala pema Mzee Septi, ambao tena alikuwa mkurugenzi wa redio Adhana, na yeye ndo alionipa ofisi kwanza kabla sijapewa ofisi na Shihabu pale Mnara wa Mbao Zanzibar. Tukafanya hivyo, tukawapima, wakapewa dawa, na asilimia kubwa zaidi ya asilimia 38 wote walionekana zero. Nikampa babu ushahidi ule, nikampa vielelezo. Katibu mkuu akamwambia waziri, namuomba waziri, naomba hili swala tuachie sisi, Msigwa kuanzia leo kafanye shughuli zako, asikuingilie mtu. Tokea hapo tukafanya kazi zetu Zanzibar vizuri, na Mungu akajalia tukanunua banda pale Amani, na Shihabu undugu wake na mimi, urafiki wake na mimi ukakomaa zaidi baada ya ushahidi ule, kumbe virusi inawezekana wakaondoka. Na kumbe watu walipewa 400,000 watengeneze zengwe la kumtukana Msigwa, zengwe la kumdhalilisha Msigwa, lakini waliumbuka baada ya Msigwa kutoa vielelezo. Natoa stori hii kuwaambia wale watu wenye tabia za mihemko, wanaposikia jambo walitafakari kwa kina, walifanyie uchunguzi wa kina. Baada ya hapo wachukue hatua stahiki baada ya kuuliza, kupata uthibitisho wa kile kilichosemwa. Hii ni upande wa Zanzibar. Tokea hapo nikienda Zanzibar, rafiki yangu Shihab ananipa gari yake. Nikifika Zanzibar nachukua gari yake. Tokea enzi ya Amani mpaka leo natumia gari Ya Shihab Zanzibar. Natumia ofisi yake ambayo iko pale Bilali, mkurugenzi wa shule ile, ofisi yake ananiachia mimi. Natumia, siulizwi na hajawahi kuniuliza kwa miaka yote hiyo, kutokana na ukweli aliouona kwangu, kutokana na umakini aliouona kwangu na kazi niliyowafanyia Wazanzibari. Tumelifanya hivyo kwa miaka mingi sana. Hata ilipotokea bara, waandishi wa gazeti la Mtanzania Daima waliwahi kuandika dawa mpya ya VVU yapatikana Tanzania. Watu ni mamlaka TACAIDS wakaja juu wakanitafuta. Walivyonipigia simu nikamwambia msio na wasiwasi, mimi ni Mtanzania. Hizo habari nimezisikia kwenye gazeti, tupange siku tukutane. Tukapanga siku tukakutana. Nikafikiria kuna jambo la maana nimeitiwa, kumbe ilikuwa kuna chochote. Alikuwa ni pressure ya katibu mkuu wa kipindi hicho, lakini nikamwambia msipate tabu, mimi nimefanya tafiti, mimi sikukurupuka. Nimefanya tafiti ya maana tena kupitia maabara zetu za ndani, si maabara za nje, na majibu nikawapa. Wakanambia Msigwa, basi kasajili dawa. Wakati huo sheria ya kusajili dawa zinazotengenezwa na Mtanzania zinazotokana na mali asili ya Kitanzania zilikuwa bado hazijawa sawa sawa. Ina maana hazijaanza kufanya kazi kwa ukamilifu. Ikabidi tusubiri mpaka sheria ilivyoanza kufanya kazi kwa ukamilifu, nasi tukawa watiifu wakubwa, tukapima tena dawa kwa mara nyingine. Ikapita dawa ikaonekana ni dawa bora, ikasajiliwa rasmi, ikaingia kwenye kundi la dawa zilizosajiliwa ndani ya taifa letu. Kwa hiyo tunapozungumza 4A9 tunazungumza dawa iliyosajiliwa, ni dawa ambayo haina madhara, ni dawa yenye faida. Na juzi nilikuwa na mkutano na vyombo vya habari, nimelithibitishia taifa langu kwa kuwapa vielelezo namna gani tunavyoweza kuondoa virusi kutoka viral load zaidi ya asilimia fulani mpaka kufika asilimia fulani. Tokea tupate uhuru, hakuna profesa alionyesha ushahidi huo katika Tanzania, hakuna daktari alionyesha ushahidi huo kwa Tanzania, hakuna mtu yote alionyesha ushahidi huo ndani ya Tanzania. Ni TR Msigwa. Kwa nimependa kuyasema haya kuonesha namna gani tunakabiliana na changamoto na kuzipatia ufumbuzi changamoto na kuendelea mbele zaidi. Niishie hapa kwa kipindi hichi cha Sema Mtanzania. Nina muda si mrefu nitamalizia kipindi cha pili.